Mama, umewahi kufanya kazi na shirika la kimataifa? Ulishawahi?
Ndio.
Lakini naona kuna mkaka aliingilia, mkaka alikuwa ana miaka 48, alikuwa na miaka 48. Aliingilia kwa maneno. Ni kama vile hichi kitu kiliishia katikati.
Ni kweli kazi yangu ya kwanza nilikuwa nafanya na Wafaransa ilikuwa hivyo. Huyo bosi alinisumbua sana. Lakini huyo bosi wangu Mfaransa alinitafutia kazi kwa watu wengine ambao nilifanya nao kazi, baadaye nikaamua kuacha ile kazi.
Basi unarudi tena.
Amen.
Unarudi tena.
Amen.
Tarehe 9 utapokea email.
Amen.
Ulikuwa na PC kama Dell nyeusi, Unayo hiyo PC?
Ndio ninayo, ndio ninayo. Nyumbani.
Prophesy, man of God.
Jesus. Tarehe 9. Tarehe 9 irudishe kwenye internet. Kwa sababu palitokea kama issue ya internet kwenye eneo la kwako ya kwamba ukawa hauna router kubwa ya internet ya 24/7. Ni kama vile unawasha ndio utumie alafu tena uzime.
Ni kweli waga na nilikuwa natumia device ya Smile, lakini baadaye nikaiacha, kwa hiyo nikawa natumia kwenye simu. Kwa hata nikitaka kuangalia email zangu huwaga naangalia kupitia simu.
Kwa hiyo kwamba unawasha tena kwamba una disconnect tena, unawasha muda ukitaka kuangalia.
Ndio.
Kashughulikie upate router ambayo ni ya 24/7. Utapata router ambayo inawaka masaa yote.
Amina.
Kuanzia tarehe 2 itakuwa email nyingi sana zinakuja.
Ndio.
Na kuona ukifanya exportation.
Ni kweli mradi ambao nafanya sasa hivi hilo zao nalipeleka Nairobi, lakini nilikuwa nimemwomba Mungu mwaka jana, na nilikuwa naongea na dada mmoja rafiki yangu Mkenya, nikamwambia tukae tuanzishe kikundi ambacho tutaweza kupeleka hilo zao wenyewe nje ya nchi.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo akaniambia anaenda kwenye maonyesho China na nchi nyingine, alafu akasema nitakaporudi nitakuja, tutakaa chini tutaongea.
Mwambie kwamba aende na Japan, aende na Germany.
Na nchi moja hapo anaokwenda ni Ujerumani, nimekumbuka ni Ujerumani na China.
Kwa sasa hivi aende na China. Jesus.
Mwaka huu anaenda Ujerumani na China.
Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Ni mara yako ya kwanza kufika hapa?
Hilo ndo mara yangu ya kwanza kabisa.
Mara yako ya kwanza kabisa. Okay. Ya kwa Ujerumani itafanikiwa. Naona makontena 24 yakienda kwenye nchi ya Ujerumani.
Amen. Amen.
Kwa maana na kutafuta kwenye Range Rover na kupata 2025.
Yaani mtumishi huwezi amini, kuna biashara moja nafanya na kaka mmoja ya mawe.
Yes.
Nikaa namwambia mtaji wetu ni mdogo, lakini nikamtumia Range Rover hiyo. Nikamwambia this is my dream car. Akaniambia hey, na mimi is my dream car.
Kama
Na picha nyingi za hiyo gari za Range Rover.
za Range Rover. My gosh.
Nikasema hii gari nikiinunua hii gari nitasafiri nao, nitatembea nchi nyingi sana za Afrika, napenda sana yani ni drive kuendesha. Kwa hiyo nikasema this is my dream car.
Wow.
Yani nikipata pesa yangu hii gari nitainunua. Kwa kuna mtu akamwambia mwaka jana biashara zangu zitakapoenda vizuri mwaka 2025 hii ndio gari yangu ya kwanza kununua.
Wow. Hebu sema 2025.
2025.
Lazima kufanikiwa.